Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewaagiza wakandarasi wote waliositisha ujenzi wa barabara kufuatia madai yao ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kurejea kazini, kwani serikali imekwisha lipa kiasi cha shilingi bilioni 400 kwa wakandarasi hao. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Morogoro alipotembelea wilaya Mvomero na kushuhudia uharibifu wa miundombinu ya barabara na daraja, ambapo pia amemwagiza mkandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi wa daraja linalounganisha tarafa Turiani na Mvomero lililoharibiwa na mvua zilizonyesha hivi karibuni kuanza kazi hiyo mara moja ili kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za maendeleo. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ni ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ya kutembelea na kukagua maeneo ya miundombinu ya barabara na daraja yaliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro na kutoa maagizo mbalimbali kwa wakandarasi waliopewa kazi ya kurekebisha na kujenga miundombinu hiyo.
Iko haja ya kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba hili daraja kwanza linaweza kupitika. Tukianzia na hilo, tumemwelekeza mkandarasi baada ya wiki 2 aanze kufanya kazi za kujaza sehemu ya huku na sehemu ya kule ili daraja hili liweze kupitika. Kwa vile baada ya wiki 2 tunaamini hiyo kazi itafanyika na sisi tutakuja kuangalia. Hilo la kwanza. La pili, barabara tunajua ilisimama kwa muda mrefu, lakini sasa tayari itaanza kufanyiwa kazi kwa sababu serikali yenu ya awamu ya 5 tayari imetoa bilioni 400 kwa ajili ya kuwapa makandarasi mbalimbali ili waweze kufanya kazi.
Nao baadhi ya wananchi waliojenga kwenye hifadhi ya barabara wakatoa kilio chao mbele ya waziri huyo kutaka kujua hatima yao kuhusu kubomolewa kwa nyumba zao.
Sasa tukajiuliza sisi tutatoka hapa tukaanza na lipi? Kweli nimekubali kuondoka, lakini nitaanza na lipi?
Kero yetu kubwa, nafikiri madiwani wenzetu watakuwa wanaelewa, kuna barabara ya Mhonda kule inayounganisha chuo. Ile barabara ni chafu chafu vibaya, haipitiki.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao, mhandisi wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Morogoro, Mhandisi Dorothy Mtenga amesema sheria inaelekeza mtu yoyote haruhusiwi kufanya shughuli yoyote katika eneo la hifadhi ya barabara ndani ya mita 22.5.
Hiyo ilianza tangu 1940. Ni kwamba eneo la hifadhi ya barabara kama hii ni mita 22.5 kutoka katikati ya barabara pande zote mbili. Unaona? Lakini sasa watu walikuwa wameingia mle kwenye lile eneo la hifadhi ya barabara. Sasa wakati wa ujenzi tukawa tunapata wale kuwalipa ni wale tu ambao barabara imewafuata kwamba imezidisha ile mita 22.5. Na kweli nashukuru wananchi waliitikia vizuri, wakawa wanaondoa ile sehemu ya mita 22.5. Eneo lililoko ndani ya 22.5 walikata nyumba zao na barabara ikaweza kujengwa mpaka imefikia hapo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa ameonya tabia ya baadhi ya wafanyakazi wa shirika la reli TRL karakana kuu ya Morogoro kuwa serikali haitawavumilia wanaolihujumu shirika hilo kwa namna moja au nyingine.
Kama kuna mtu anaangusha kichwa cha reli kwa makusudi, nikimsikia sio namuonesha mlango ule pale, atakwenda mahakama zote, lakini hatashinda kwa sababu hawatendei haki wa Tanzania. Tunataka ule mtambo, ile gari ikishaikwa pale iweke GPS, sisi tulikuwa ofisini tuione. Nimuone leo dereva fulani amechukua reli hapa anakwenda Mwanza, halafu tunaona anafika pahala anaambia gari imeisha mafuta. Utatuambia, sababu hiyo ni rahisi, tunajua.
Waziri Mbarawa akiwa mkoani Morogoro alipata fursa ya kutembelea na kukagua ujenzi wa mizani ya kisasa ya Mikese na kitengo cha mawasiliano ya simu aina ya Halotel. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.